Karibu miaka mitatu kabla ya Tanganyika haijapata uhuru. Enzi hizo serikali ya Kiingereza ndiyo ilitawala. Enzi hizo Mwalimu Nyerere na TANU yake akipambana kila kukicha na kampeni za kudai uhuru wa nchi ya Tanganyika, ambayo baada ya kuungana na Zanzibar ikawa Tanzania. Kuna tukio kubwa sana lilitokea. Ni kaskazini magharibi mwa Tanzania, Oktoba 29, 1959, katika wilaya ya Chato, enzi hizo ikiwa ni sehemu ya wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera, kabla haijahamishiwa mkoa wa Geita. Anazaliwa mtoto wa kiume, sauti yake ya kilio inapiga hodi duniani. Wazazi wake wanafurahi, ila hawakujua kuwa wamemzaa rais atakayetawala miaka 56 ijayo. Wanampa majina John Pombe Joseph Magufuli. Huenda hawakutilia sana maanani ya majina haya, ila maisha yake yamethibitisha tafsiri halisi ya majina haya. John wa Maono. John kwa Kiswahili Yohana ni jina la yule Yohana mtume na mwanafunzi wa Yesu aliyependwa zaidi kiasi cha kuegama kifuani mwa Yesu. Yohana huyu ndiyo jina lake limeakisi maisha ya hayati John Pombe Joseph Magufuli. Yohana huyu aliweza kuoneshwa maono na njozi zenye mafunuo makubwa ya dunia hii tuliyonayo leo. Soma kitabu cha Biblia cha Ufunuo. Hayo yote aliyooneshwa Yohana, mapito yetu na tumaini letu la mwisho yameandikwa mule. Ndiyo huyu John Magufuli. Mungu alimpa maono na mafunuo ya Tanzania ya viwanda, Tanzania ya maendeleo inayojitegemea yenyewe, yenye maadili na uwajibikaji katika utumishi wa umma, Tanzania yenye Watanzania wazalendo kwa nchi yao, Tanzania moja isiyobaguana kwa misingi yoyote ile, Tanzania yenye mabilionea wengi na Tanzania tajiri. Haya ndiyo maono yake na ameyapigania mpaka sekunde ya mwisho ya uhai wake, na siku zote alisisitiza kwa kusema,
Hii ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga.
huyu ndiyo John wa maono.